Mimi sikuwepo, lakini nimeona video Maalim alipotamka kusema nitakuwa na Wazanzibari nikiwa ndani, nikiwa nje ya chama au ndani ya serikali, nje ya serikali. Na kauli ile ya muungwana yule Allah mrahamu, ambao ile amekwenda nayo mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo mimi na imani kwamba ile peke yake ni elimu bila kwenda darasani ya uaminifu wake Maalim kwa Wazanzibari wenzie na Watanzania kwa jumla, ile imetufanya Maalim tumheshimu na tuogope kwenda kinyume naye, yani kwamba yale aliyotuachia. Na mimi binafsi yangu, kuna siku moja tuko Vuga pale mwisho mwisho wa chama kile, maana haikuchukua labda ilikuwa miezi miwili mitatu ndio tukahama, lakini nilikuwa sijui kama iko hicho kitu. Ni aliniita ofisini kule kwake Vuga, katika mazungumzo tunaongea, tukamaliza ilo ambalo mwenyewe aliniagiza, nikawaeleza imekwisha. Kwa kweli pale sijui ilianzaje, lakini tukazungumza kitu, kumwambia wajua Maalim matani sasa, kwa sababu yule baba Mungu amrahamu, baba Matani tulikuwa napenda, pamoja na kwamba zamani kwa akinitizama mimi nainama, alikuwa anaogopa kweli ni huyu. Ushaona, sababu hata sijui. Ushaona? Sasa nikamwambia Maalim, unajua kama wanaokupenda ni wengi wapenzi katika chama chako kuliko wanachama? Akaniambia la, kweli eh? Nikamwambia ehe, wengi sana. Ingekuwa kama kitu cha kujaribu ningekwambia hebu sema mimi sitaki tena chama uone. Masahara tuwazungumza hiyo, tukacheka pale tukaondoka. Mungu akajalia ikatokea ile swala la kushusha tanga. Kazungumza aliyozungumza, lakini nasubutu kusema maneno machache hata dakika hakufika ya ku step down, ambayo umma wa Tanzania ilikaa kama ile nyumba karata imejenga afu wote tukatoka. Unaona? Nikakumbuka mimi mwenyewe maneno yako. Siku baada ya miezi minne mitano nikakutana naye tena ofisini. Peke tu nikamwambia Maalim, umeona ule mfano nilokupa? Akaniambia kweli nimeamini. Kwa hiyo Maalim alijijengea yeye kama yeye ni chuo. Mimi nasema hata una haja kwenda darasani, ukifuata maadili yake na ukayafuata, anakufundisha automatically, wewe unakwenda vile inavyotakiwa. Maalim nyingine nimalizie, alikuwa anapenda sana kuchukua mawazo hata ya kilala hoi kabisa. Juzi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Wadhi, tulikutana mchana. Maalim aliniteua mimi kwenye bunge la katiba ile iliyopita. Hajaniuliza jina, hajaniuliza unakaa wapi wala amekwendaje, kwa sababu hakuwa na haja, sababu alikuwa ananijua. Siku hiyo kama kesho, sijui ndio siku ile ile, sijui hata sifahamu. Maana nilifanya kusikia na watu tu kwamba nimeteuliwa. Mimi sasa kaja kukutana na Mheshimiwa Biwali akaniambia hongera mama, kaona sasa kumbe kweli. Nikamuuliza Maalim, kwa nini mimi? Akaniambia na wewe kwa nini sio wewe? Nikamwambia naona mimi sijasoma na bunge nataka watu waliosoma, mimi nimefuta ujinga tu. Akaniambia wewe ujinga wako utaupeleka huko huko bungeni. Kanijibu hivyo hivyo. Nikacheka kaisha. Kwa nini nimemuelewa vile? Uniambia wewe ujinga wako, basi nimwambie mwenyewe nimefuta ujinga. Akaniambia wewe ujinga wako utaupeleka. Kwamba Maalim na maana hiyo hakuwa ni mtu wa kuthamini mawazo ya wasomi tu, hata mawazo ya watu wa chini anayathamini. Umeona eh? Na anapenda kutaka kujua hicho kitu hicho Maalim alikuwa nacho. Alafu pia ana imani zake binafsi Maalim. Mimi napenda kujitolea mfano mimi mwenyewe kwa sababu ndio mfano hai. Mimi si jamaa yake, si ndugu yake, si mtambue kwenu, tumekutana kwenye chama. Lakini huwezi kuamini, nilikuwa na tatizo la marehemu mume wangu. Maalim akalibeba, kaja kumwangalia, akalibeba, wala si kwa kikazi kama vile Jussa na Ayubu, nipo tu kundi la wenzangu pale. Akalibeba jukumu lile na kutaka kumshughulikia mume wangu mpaka kumsafirisha nchi za nje kwa tatizo lake. Lakini baada ya daktari wake alikuwa kipindi kile, si Daktari Ali Omar, sio anaitwa kama hivyo, samahani kama nimekosea, lakini alikuwa ndani ya serikali ya Umoja wa Kitaifa ile ya kwanza, akamtuma afuatilie matatizo ya mume wangu.
Maalim nasemea hivi leo, hajajisifu yeye, na msifu mimi.